Mwenyekiti, uko vizuri?
Niko vizuri, nashukuru Mungu.
Kundi umeliona lakini?
Nimeliona zuri na ni bora kama tulivyokuwa bora Simba Sports Club.
Hamna sio vibonde mule.
Tumepangwa na timu ambazo zinatoka, timu ambazo nchi zao ni nchi za mpira. Algeria, Tunisia, Angola. Sio unapangwa na mtu kutoka sijui Sudani kila siku anapigana vita wana njaa huko, hapana. Tumepangwa na timu za nchi ambazo zina mpira. Kwa hiyo kundi letu bora na sisi wenyewe bora, tunashukuru Mwenyezi Mungu, lakini kinachotakiwa kujipanga ili tuweze kufanyikiwa kufikia malengo tuliyoyapanga.
Kwa namna pale kundi ulivyoliona kutoka Tunisia, kutoka Algeria, yupi ambaye atakutoa jasho mkikutana?
Kwa ukubwa wetu ndio maana tuko poti 1. Wote wadogo kwetu. Sisi ndo Simba Sports Club. Kwa hiyo sina hofu na timu yoyote kwenye zile timu pale.
Kwa hiyo sita sita ziko pale, alama
Yaani tunachohitaji tupate pointi 3 kila mechi Benjamin Mkapa. Tupate pointi 3, nadhani semaji langu limesema. Mimi sina mengi ya kusema. Lakini kinachohitajika wanachama, mashabiki, wapenzi, atuhakikishe tunashikana kila mechi tunapata pointi tuweze kuongoza kundi letu kutokana na ukubwa tuliokuwa nao.
mliokuwa nao mwaka huu wa Simba.
Mwaka huu ubaya ubwela.
Yaani kombe la shirikisho linakuja Tanzania.
Kombe tunalibeba, tulilikosa mwaka 93, mwaka huu tunalibeba. Tunataka kuwaonyesha waliocheza fainali afu wakashindwa kulibeba na timu dhaifu US Alger. Kwa hiyo sisi tunataka tuwaonyeshe sisi ndio mkubwa wa ukanda wa CECAFA, tunalibeba kombe tunalileta Dar es Salaam.
Hiyo hiyo titi for tatu unawaambia.
Yes, hatuna wasiwasi. Ndio maana hata mimi nazungumza sina wasiwasi.
Wanasema mshaanza kupoteana baada ya ile sare ya 2-2.
Hatuwezi kupotea, tungekuwa tunapoteana jana tusingefanya mkutano wa amani. Jana tumefanya mkutano wa amani kuliko mikutano yote. Na jana tajiri katupa zawadi zaidi ya kila mtu, box ndani yake lina thamani karibia ya 100,000. Sio ile, sio supu. Supu hata buku unapata, hata 500 mapupu unapata.
Lakini kile kiboksi
Kiboksi kina thamani zaidi ya laki.
mmepewa na Simba.
Cha kumbukumbu. Supu kila unakula, unaenda chooni unakunywa, biashara imeisha. Kiboksi tulichopewa na tajiri Mohamed Dewji, tajiri wa mpira Afrika, ndani yake kina thamani ya 100,000. 100,000 iliyonyooka. Tumepewa zaidi ya watu 2000. Huyo tajiri muogope. Ile sio supu ya ng'ombe kwamba ng'ombe kashakufa huko watu wanachinjiwa, hapana. Kile kiboksi cha zawadi ya kufungia mwaka, na tumwambie tajiri kiboksi alichotupa jana, katuambia mashabiki twende uwanjani inshallah. Tajiri tutamfurahisha, tutajaza uwanja kila mechi, katika mechi zote tutakazocheza kuanzia ya tarehe 19 dhidi ya nyuma mwiko wazee wa mabondeni na mechi zetu tatu za Benjamin Mkapa, viwanja vitakuwa
Yaani mtajaza mpaka nafasi yao kule wanapokaa.
yani tutajaza mpaka sehemu za kupita itakuwa hamna.
Ili mradi Mo aridhike.
Tajiri alizike kwa sababu na yeye anatupa raha, katuletea wachezaji bora. La pili vile vile katuletea zawadi iliyokuwa sawasawa ya kiboksi chenye thamani zaidi ya 100,000.
Natamani kumwona Mpanzu akicheza makundi.
Atacheza kwa sababu mchezaji wetu tayari tushamsajili. Kwa hiyo sina hofu na hilo. Nadhani mchezaji wetu kila kitu kimekamilika, wakati ukifika atacheza na nashukuru Mwenyezi Mungu. Mashindano yanaanza mwezi wa 11 tarehe 26. Kwa hiyo nimemsikia semaji anasema kwamba kutakuwa kuna watu wa kuongezwa, wataongezwa. Basi hiyo Simba ya mwezi wa 11 huko shughuli yake itazidi kuwa kubwa zaidi.
Kichapo juu ya kichapo.
Inshallah, hilo tuseme inshallah kama alivyosema msemaji wangu.
Inshallah.
Haya, nashukuru Mungu.
Asante sana.
Asante sana.
Tuongee kidogo hapa.
Sema Mpenja.
Uko vizuri?
Macho yako anaona kama mimi.
Kundi umeliona? Au sauti imekauka unatetemeka?
Kundi rahisi ndugu yangu. Kundi rahisi. Kundi yani nimefurahi kwanza kukutana na kundi ambalo kwanza ni nchi za mpira. Umeona tunapata changamoto ya timu yetu kucheza na timu ambazo nchi zao ni za soka. Ukiangalia wa Tunisia, tunaangalia wana historia katika michuano ya klabu bingwa pamoja na michuano ya shirikisho. Ukiangalia Algeria vile vile wana historia ya michuano ya shirikisho pamoja na michuano ya klabu bingwa. Ukiangalia wa Angola, tuna mchezaji ambaye goalkeeper alishacheza katika ligi ya Angola. Umeona? Kwa hiyo nchi ambazo tumepangiwa kwanza ni nchi za soka, lakini ukiangalia renki yetu sisi Simba sasa hivi ni renki namba 1. Ukiangalia barani Afrika tunashika nafasi ya 7. Ukiangalia wale watani wetu wale watatu, ina maana sisi tumewapita renki. Ndio maana ukaona Simba tuko juu pale tunaongoza kundi. Na timu yoyote inayopangwa kundi A, yani inayoongoza kundi, hiyo timu ama kufika fainali au kuchukua ubingwa ndio mwisho wa mbio zake. Yani Yule Yanga kipindi
Yaani vile kundi lilivyo ndio vile vile itakavyokuwa.
yani ukiona timu imewekwa pot number 1, zile timu nne zile, yani ndio zinazokwenda kucheza nusu finali. Sasa pot number 1 ndio timu ambazo wao CAF wenyewe wanategemea kwenda kucheza finali. Yani kwa mfano Simba anaweza kukutana na Zamalek, au Simba anaweza kukutana na Berkane, au Simba anaweza kukutana na USM Alger.
Kati yao nani unamtamani?
Wale hao wote tu. Yani unapokuwa na dhamira kwenda kuchukua kombe huchagui. Hii ni mara hii hakuna malimau, yani kuna timu, hakuna zile timu sijui malimau sijui nani, hakuna. Yani unapotaka kwenda kuchukua kombe, yani yoyote mpinzani wako anayekuja lazima upambane naye na umfunge. Tukiangalia wapinzani wetu watatu, tukiangalia na mpinzani ambaye tulimtoa Al Ahli Tripoli, uwezo wa ile timu ya Al Ahli Tripoli na wachezaji, yani ni bora Al Ahli Tripoli ilikuwa ni ngumu kuliko hizi timu tatu tunazokutana nazo. Wapinzani wa Al Ahli, wapinzani Al Ahli Tripoli walikuwa ni wazito, yani mpaka tunawatoa, na ndio maana kwa sababu timu yao walikuwa na malengo, wamemfukuza kocha. Malengo yao kufika makundi na kwenda kufika nusu finali ama klabu au finali kabisa. Ndio maana wakamfukuza kocha. Tumecheza na timu yenye malengo kutoka kwenye hatua kwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo tumekutana na timu ambazo mimi naamini kwa ushirikiano wetu sisi viongozi pamoja na viongozi wa matawi pamoja na mashabiki na wapenzi wa soka Tanzania, tunaenda kuongoza kundi na kufika mbali kabisa katika michuano hii. Lengo letu msimu huu ni kwenda kuchukua kombe.
Umetisha.
Asante.
Bana, fimbo, mzee wa fimbo kitambo.
Balaa sana. Boni mama, tangu likizo yako ya miaka 3 ya kazi.
Balaa sana.
Ulikuwa niko bie mama.
Uko vizuri lakini.
Kama jinsi unaona anayejitunza ambaye uko naona Bala.
Mwanaume mwema. Na umetunzika. Umetunzika.
Hii ndio faida ya matunzo. Faida koli ya mboga mboga, kachumbali, samaki, ugali ya dona, kulala na wakati, maji nyingi.
Mboga mboga za majani. Samaki samaki. Wewe. Hivi unalalaga saa ngapi Petit?
Kwanza kwa nini unauliza swali?
Si umesema kulala kwa wakati, yani kulala kwa wakati ni saa ngapi?
Saa 2:30 tu niko kitandani. Mpaka saa 11, saa 12.
Wewe mambo ya vitambaa sio nini ah?
Mambo za anasa mbali mbali. Mimi saa 2:30 usiku tayari nimelala, saa 12 nalamuka.
Kakipa kakoko.
Kakipa kankokolo. Alafu tena mchana pale baada ya kazi nalala tena kidogo. Hata masaa 2 saa 1.
Uko vizuri.
Lazima ujitunze.
Ulikuwa unaangalia makundi lakini umeonaje?
Niko naangalia. Nimeona makundi ya B sana. Tumepangwa makundi ya B, alafu tangu Tanzania iko na umbwa. Tangu watu wa Tanzania wameanza cheza football, haijatokea wakawa na timu katika makundi za Afrika ikawekwa poti 1, ni Simba pekee.
Kwa mara ya kwanza
Nitajie hamna timu hiyo
miaka 90 na hakuna
zote, hata zingekuwa hata wa 200, ila Simba ndio ya kwanza imewekwa poti 1. Manake ndio timu ambayo zina kiwango ya juu, levels uko naona za mbali.
za mbali. Yaani wanawachungulia hivi
Na tangu masoka ya Afrika ianze, Simba ndio timu ya kwanza kuingia top 10 wa vilabu bora Afrika. Simba, hamna timu nyingine Tanzania. Kila kitu Simba ndio iko naanza Tanzania. Kwa tumewekwa pale. Manake nini? Ukiweka poti 1, manake matimu nyingine ambayo iko nakuya ni matimu ambayo wewe uko nazidi uwezo. Kwa mimi nimepangwa mwenye kundi ambayo na matimu ambayo niko nazidi uwezo.
na upo juu pale
Niko juu kuliko wao. Kwa hiyo ukikala ukisema Simba imepangwa kundi ngumu, utaonekana hujui football. Kwa mimi robo ile pale chini na tumepanga kama Simba chini ya pointi 11 tunajitoa.
chini ya pointi
11 tunajitoa. Hatuendi robo.
amwendi robo.
Hata kama tutaongoza kundi lakini tuna pointi 11, 10 tunajiondoa.
Yaani huo ni ubaya ubwela.
Hiyo ndio ubaya ubwela. Na nikuombe kitu moja semaji. Tutaingia mwenye hamasa katika hizi machi tatu ya Dar es Salaam, ya Tanzania, kujaza uwanja. Ni sasa hivi ushavuka level hii uwanja sasa hii imefikia hatua mpaka macho ya kirafiki unaijaza ndani ya siku 2. Naomba katika hatua makundi ili tuende sawa na ile wapinzani wetu. Sasa tuko na wazidi kila kitu, uwezo, viwango. Tunaomba zile machi za kwao kule maugenini ukawafanyia hamasa.
Hapa inatosha.
Hapa tayari kuna tosha.
Sasa hivi akisema tu wana Simba tayari uwanja iko na jaa. Tunaomba sasa hivi tunaenda kule kwa Waarabu. Uwanja, stadium, kujaa. Halwa halwa halwa. Wale waje tucheze na timu ambayo wao wanajaa na sisi tuko najaa. Yeah.
So mnaenda kule kinyonge.
Tunaomba sana semaji. Tunisia tukienda pale unatangulia wiki moja mbele hamasa wajae. Ukienda Angola wiki moja mbele jazia hamasa wajae. Na wale Waarabu wengine fanyia hamasa wajae. Hiyo ndio kitu naomba semaji aweze fanya sasa.
Kujiamini huko sio kama kwa sababu kundi la ubwete sana.
Hamna kundi wa ubwete. Sisi Simba tushapangwa na mafinalist. Finalist wa club bingwa, tena alikuwa ndio bingwa mtetezi Ali, alafu finalist wa Confederation AS Vita tulipangwa, alafu sisi tulikala pale juu tukamwambia Vita
Tulia.
tulia. Nikaenda mimi na nanili kundi hiyo. Nani ashapangwa kundi ya kifo hapa Tanzania? Hebu niambie. Mwenyezi atoa hizi makundi Mwenyezi mwaka nani?
Zaidi ya Simba.
Hamna mtu mwingine.